Tupo hapa kwa ajili ya kuendesha kampeni maalum ya kutoa uelewa kwa wananchi kuhusiana na uharibifu wa miundombinu ya reli.
Ikuondolee wewe wajibu wako wa kikatiba, wajibu wako wa kisheria wa kulinda hizo rasilimali, shirika reli rasilimali wa taifa. Asante.
Na tumeona tufanye kampeni hii ili kwanza wananchi wapate uelewa kwamba wanapofanya uharibifu wa miundombinu ya reli ni madhara gani ambayo yanaweza yakajitokeza au yanayotokea. Kumekuwa na uharibifu wa miundombinu ya reli hususan katika kukata nyaya zetu za kopa, kuchoma moto, kupiga mawe treni na kadhalika. Sasa huyu mtu ambaye amepita amekata hii kopa cable.
Daktari amejiongeza,
Hii kopa cable katika usanifu na ujenzi wake tulitegemea itakaa au itadumu kwa muda usiopungua miaka 30 mpaka miaka 50.
naomba mimi nimflash, sawa? Na kwa nini amejiongeza? Sababu ameona uhalisia wananchi wetu kwamba wakiambiwa kuna mikutano basi mengine yamesafiri au amekiza kuna nini.
Na ndio maana uagizaji wake, utengenezaji wake mpaka ujenzi wake unatumia gharama kubwa sana.
Kwa hiyo ndio maana alikuweza kuna nini,
Alafu huyu anayeharibu, anayekata, akienda kuiuza kopa cable moja anaweza akapata labda kilo 5, hiyo moja aliyokata.
ili kufanyaje niweze kufika. Sasa sasa hivi kama elimu imetolewa, inawezekana kwa maana ya mtu
Akiuza bei ya kopa cable inafahamika, bei ya kopa inafahamika ni kilo moja shilingi 15,000.
amehujumu kwa bahati mbaya, kwa makusudi, afu amekamatwa, afu anakuja kwa mwenyekiti, mwenyekiti, naomba dhamana.
Sasa mara 5 ni shilingi 75,000. Lakini katika ujenzi halisi hiyo kopa cable kuijenga,
Amekatazwa wakati angalizo, fanye hayo. Inawezekana siku za nyumbani kutafuta dhamana katalia.
kuinunua kutoka kiwandani, kuisafirisha, kuileta hapa, kujenga, ni gharama kubwa sana.
Bahati nzuri mtakata yupo Balozi Saidi Kamiliki kaenda wapi?
Kwa hiyo tunapata hasara kubwa sana. Ndio maana tumeona tupite sasa kwanza tuwaelimishe wananchi na waelewe moja kwa moja kwamba kwa kufanya hivyo wanahujumu miundombinu na wanahujumu uchumi wa nchi, kwa sababu faida za reli hii mpaka sasa zinafahamika, zimeweza kuingizia serikali pesa kiasi gani.
Waziri wa kazi na yeye yupo, na yeye anakataa. Tatizo ni nini? Kwa muhimu kwako. Kwa hiyo tiba ni bora.